Sasa basi nikukaribishe, karibu sana, ujipange vizuri kuwepo kwenye tamasha kubwa sana. Tamasha la Kijumbe Brand. Fika bila kukosa kabisa siku hiyo, tuonane. Nitafurahi kweli kweli kukuona rafiki yangu. Tutazungumza mengi, tutaonana hapo. Basi jiweke vizuri ratiba yako, una familia yako, una ndugu pamoja, mkafika siku ya tarehe 9 pale Rombo Mamsera, ukumbi wa Samaria, Samaria Hall. Kiingilio ni shilingi 5,000, lakini pia tiketi zimeshatoka tayari. Shukrani sana kwa Ino Stationery, ikiwa ni mmoja wa wadhamini wetu ambaye anapatikana pale Mweka pale, yes. Anapatikana pale Mweka, chuo cha wanyamapori. Ino Stationery tayari ameshatoa tiketi, na siku ya kesho Ijumaa tiketi zitafika sasa katika maeneo mbalimbali ambayo watu wanategemea kuzipata kwa wale mawakala wetu, kama vile dukani kwa Mama Makundi pale Maida Kensiu, kama vile Tarakea, kama vile Mwika na kwingine kokote, lakini pia halikadhalika na Same, tiketi zitaanza kupatikana kabisa kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri wa wewe ambaye utakuwa tayari kupata tiketi yako mapema, basi nikukaribishe kwa mawakala wengi, tiketi zitapatikana kwa pale Rombo, kama vile Kili Classic Meds, wao pia wamepewa dhamana ya kuuza tiketi. Ukiwaona hao Kili Classic Meds tayari watakuwa na tiketi za kutosha kabisa. Kwa hiyo naamini kuanzia kesho tiketi utazipata popote pale, tiketi zitakuwa ziko mtaani kwako. Kwa ni wakati wako kuchukua kwa shilingi 5,000, lakini kama tiketi haijakufikia basi wewe fika siku ya tamasha mlangoni, kiingilio ni hicho hicho shilingi 5,000. Nikukaribishe tuweze kuendelea na safari ya ndugu yetu ambaye tuko naye anaitwa Ndindi. Ndio. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo mpendwa rafiki Ndindi alipata nafasi ya kutueleza. Umefika wakati Ndindi anasema nyakati ambazo anapitia yote, Ndindi anasema anayakubali kwa sababu tu nampambania, namtazamia, ni kwa sababu ya mdogo wangu. Ndio Ndindi anasema kitu kilichonipata nashindwa kujua, lakini Ndindi anasema baada ya kuzungumza na mtaalam kule ambapo nilikuwa kwenye mapambano ya kutafuta nguvu, mapambano ya kutafuta uzima wa mdogo wangu. Ndio Ndindi anasema yani mimi sasa hivi nashindwa kutembea. Baada ya kukaa hospitali mimi nikarudishwa, nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Ndio kwa sababu nipo kwenye ajira, unajua siku za mwanzoni, na ni nafanya kazi ni kwa mtu binafsi, unajua sio serikalini. Ndindi anasema hii ni kawaida, huwezi ukaendelea kuwa na matatizo ukawakwamisha watu tu, na wakati wako watu wengi wanatafuta kazi na nafasi yangu watu wengi wanaipambania. Ndindi anasema hatua za mwanzo, sehemu ambayo unafanya kazi walipambana kwa nafasi, niseme tu ukweli, walinipambania kweli kutokana na ukubwa wangu, kutokana na nafasi yangu ya kazini. Ndindi anasema lakini ikafika nyakati wakanieleza kwamba sasa nafasi yako inabidi uendelee kujipambania na afya, sasa tumpe nafasi mtu mwingine. Yes, tumpe nafasi mtu mwingine, endelea kujitazamia na hali. Ndio Ndindi anasema sentensi ni nyepesi, lakini kwangu ilikuwa ni nzito, kwa sababu wanapokuja kunitazama wananitia moyo, wananipa matumaini, lakini kuna chochote wanakuja nacho. Tangu nimelala kwenye hiki kitanda sijamuona mama.
Sina habari za mama. Yeye anazo habari zangu, lakini mama hajafika kabisa. Yuko ndugu yangu aliyenifuata kuzaliwa, ndo akawa anapambana na mimi kabisa. Mdogo wangu amesharudi shule. Nimepambana nikahakikisha mdogo wangu amerudi shule. Ndindi anasema niliumwa. Haitoshi kusema niliumwa kweli. Ndindi anasema kama ni kwa mtaalam, yani kwa yule mganga, nilirudi, tulirudi tena na tena na tena, lakini hakuna kitu. Yani ninaumwa kweli. Ndindi anasema ikafika wakati ninaumwa kila sehemu. Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wengine, wakasema ni kwa sababu unalala sana. Tangu umeanza kuugua pengine unalala sana. Kwa sababu unalala muda mrefu, pengine ndio maana mwili unauma, lazima sehemu za mbavu, mgongo unauma. Ndindi anasema niliteseka sana. Ikafika wakati, unajua unapomtegemea mtu. Siku moja mdogo wangu akaniambia kitu. Yaani huyu mdogo wangu alinifuata akasema, hapa Moshi tutaenda kumbuka. Ninachokiona mimi, mama atake asitake, najua hakuna mawasiliano mazuri, hakuna maelewano kati yako wewe na mama. Habari zako anazo kabisa. Lakini Ndindi nashangaa, mama hataki kufanya chochote kwako, na ni watu wenye uwezo sana. Ndindi, mama hayuko kama zamani, mama ana pesa kwelikweli. Sasa inabidi turudi nyumbani, inabidi nikurudishe. Ndindi anasema huyu mdogo wangu yeye tayari kuna nafasi za kazi alipata kwa hapa Moshi, kwa hiyo kuna namna alikuwa anajipambania, lakini kidogo anachokipata ndicho ambacho walikuwa tunakitumia pamoja kwa sababu ya hali yangu. Ninaumwa kweli. Ndindi anasema nikamwambia kuna shida, lakini huoni kama naenda kufa? Ndindi anasema Robert akaniambia, kwani kumekuwa na mzozo mkubwa kati yako wewe na mama? Ni kwa sababu tu ya Rozi, ni Rozi tu, Rozi tu amefanya, yani mtoto anagombaniwa kama chakula, yani ni Rozi tu ndo sababu ya bifu kubwa wewe na bi mkubwa. Nikamwambia si mengine unajua, unaona namna ambavyo tulipambana kwenda kwa mganga, kwenda huko, vitu tulikuwa tunaelezwa kwa mganga. Ndindi anasema mdogo wangu Robert akaniambia, unajua ndio maana mimi sipendi mambo ya waganga. Nilikueleza bro, nilikwambia. Unajua waganga wana kawaida moja, wanaweza kukugombanisha wakawa wachonganishi na familia za watu zikasambaratika. Yaani familia zinasambaratika kwa sababu ya hao watu. Atakueleza fulani anakuloga, fulani ni mbaya, alafu wanapokueleza hayo mambo unajikuta na unaingia kwenye vifungo vingine. Unaamini mamako anaweza kuwa mchawi ya kuloga? Yaani mama akengeuke mpaka kwenda kumharibu Rozi. Umesikia wapi? Yaani kwamba eti kwenye tumbo la mtu kunakaa vitu vya ajabu ambavyo umesema uliviona. Yaani mlinishangaza, eti Rozi apate mimba, eti mimba imegeuka sijui kitu gani. Hadithi hizo, vitu vya ajabu hivyo. Umesikia wapi? Watu wanatafuta pesa. Sasa huko ndo umeenda kuchukua matatizo haya. Ndindi anasema. Nikamwambia wewe unazungumza haya, palitokea vitu vya ajabu hapa. Rozi akawa yupo kama mwanaume, akamng'ata binti wa watu. Wewe ulikuwa hujui.
Ndindi anasema yani huyu ndugu yangu, swala la kuamini kilichopo, chanzo mashambulizi yanatoka kwa mama, yeye hataki kuamini kabisa. Kabisa kabisa. Ndindi anasema kwa namna moja ama nyingine nilihisi na namchosha kweli. Sisi binadamu hata tupendane vipi, kuna kipindi inafika kuna kuchokwa, hasa unapokuwa na matatizo. Yaani wakati mwingine mwenzako anakuchoka kwa tatizo lako, tatizo linakuwa teso kwa mwingine. Ndiyo. Ndindi anasema mimi niliridhia, nikamwambia basi sawa, ikiwa mdogo wangu unaenda kunitupa nikafe, sawa, kwa sababu wewe uamini uchawi kama upo, nipeleke, nipeleke, nipeleke mdogo wangu, nipeleke, nipeleke Tanga. Ndiyo. Ndindi anasema safari ikapangwa, mimi nikasafirishwa na hali yangu hii ya udhaifu kuelekea Tanga. Ndindi anasema nimefika Tanga, yani sasa nimefikishwa sehemu ambayo ndipo mama yangu yupo. Ndindi anasema yani kabla hata sijaingia ndani, yani sijapelekwa ndani, mama akasema sitaki matatizo, sitaki matatizo kabisa kabisa kabisa. Alipokuwepo arudi, anamjua mama yake huyu. Huyu Robert, huyu Ndindi anamjua mama yake, mimi simtaki huku. Ndindi anasema mdogo wangu alizungumza kwa kiwango ambacho hakiwezi kutamkika, aliongea kila aina ya lugha. Hapana mama, msaidie Ndindi, sina uwezo mimi wa kumpambania Ndindi, ndo nimeanza kazi juzi. Wewe ni mama yetu, kuna wakati watu tunakosea, na hapa ndipo wenye mikono salama. Mama akasema mimi mikono salama? Niliambiwa nataka nimuue Rozi, nimuue na huyu, mikono salama? Hapa hakuna mikono salama. Wewe uliyemleta mchukue huyu mtu, hapa hatokaa. Ndindi anasema kwa uchungu sana nilimwambia mama, nimefika, Robert lazima aondoke. Kama utaniacha hapa nje kwenye hili geti, wacha hapa nje nibaki nife hapa. Kama kuna wanyama watanikuta hapa. Sina sababu mimi ya kumpa mzigo mdogo wangu. Ndindi anasema mama akaniambia, haya unaumwa nini? Kinachokusumbua nini sasa? Jamani, kumbe unaumwa serious hivyo. Yaani unaumwa, unaonekana unaumwa. Ndio msio na mnayatafuta msioyaweza. Takufa. Kiko wapi? Takufa. Ndindi anasema mdogo wangu aliniingiza ndani. Nikikaa hapa, huyu ni mama yangu, ni mama yetu, na mimi ndo wa kwanza, ni mkubwa kuzaliwa. Nilikaa hapa, ndugu yangu akaondoka, lakini kuna vitu nilimwelekeza, nikamwambia hakikisha kabisa Rozi anapambana kwenye masomo yake, hakikisha kabisa anamsimamia Rozi vizuri kabisa kabisa, anakuwa sawa. Ndindi anasema kwangu hata kama nina maumivu, ninaumwa, lakini kila siku nilikuwa napata habari kwangu zinakuwa ni habari njema kuhusu Rozi, kwamba anaendelea vizuri, kwamba yuko salama. Kwangu hizi ni habari njema, hata kama mimi nipo katika mataabiko, lakini najua chanzo cha mataabiko haya ni kutengeneza kilicho kizuri ambacho naamini sasa Rozi yuko salama. Ndio. Ndindi anasema niko hapa, mama yangu ni kama mnyama. Ndindi anasema nilikuwa naumwa mimi, niliumwa kweli, nafika hatua, kwa sababu nipo katika hatua ambayo Napotaka kwenda haja lazima nipate msaada. Ndindi anasema lakini nafika hatua sijui ni vyakula gani napewa. Yaani kila kitu kinaishia hapo hapo, hakuna mtu. Ndindi anasema kuna wakati nakaa siku mbili ni mchafu, nashindwa kunyanyuka. Unajua hakuna mawasiliano kwenye miguu. Sasa ulikuwa ni mguu wa kulia, sasa ni miguu yote. Ninaumwa. Kuna wakati mgongo, kuna wakati kiuno, kuna wakati kichwa, kuna wakati napoteza mpaka kumbukumbu. Mimi ni kijana, nilikuwa smart. Ni kijana, nilikuwa naingia ofisini, nafanya kazi, naheshimika, napata mshahara wangu. Leo nipo kitandani, nakaa na haja hata siku mbili pasipo kusafishwa. Na niko na mama yangu mzazi ndani ya nyumba. Ndindi anasema yani anafanya anachotaka. Nakumbuka siku moja nikamwambia mama, imetosha. Mama, chukua kisu uniue, ama kwenye chakula, kwa sababu naletewa chakula, weka chochote, weka chochote mama nife, weka chochote niondoke. Mama, weka chochote tu nife. Sijui kwa nini nateseka kiasi hiko. Ndindi anasema mama ananieleza sentensi. Nakumbuka mama sentensi yake ananiambia hivi. Ananiambia wewe teseka, lakini sitakubali ufe. Kuteseka? Unateseka, utateseka bado, utateseka sana. Lakini mwanangu hutokufa. Wewe teseka, utateseka. Mimi mama yako siwezi kukubali ufe. Nikamwambia mama, sasa hiki ni nini? Ina maana unajua kinachonitesa? Ndindi anasema mama akaniambia, mimi sijui, maana wewe si mtembezi. Kama mimi natembea na wewe unatembea. Tembea sasa uende ukaulize nini chanzo cha matatizo yako. Ukaulize. Wewe si mtembezi. Unaenda bara, unaenda na pwani. Wale kuambia huko Moshi kuna mganga nani? Kwamba wewe ni mtembezi, kwamba ufanye watu wote wajinga. Lazima uteseke, lakini kufa utakufa. Ila utateseka kweli. Nikamwambia mama, leo unazungumza maneno. Ndindi anasema mama akaniambia ni kwa sababu tuko wawili. Na najua hakuna mtu atakayemweleza habari zangu akakuamini. Nikamwambia habari zako kuhusu nini? Ndindi anasema mama akaniambia si hizo ambazo unazijua. Si unataka tushindane? Unamweza mzee Hasani wewe? Unamweza mzee Hasani? Barafu wa moyo wangu. Unatuweza sisi? Ndindi anasema ninashtuka, yani namsikiliza mama hapa, kumbe ni mambo ya ukweli. Ndindi anasema nikamwambia mama, kumbe wewe ni mchawi. Ndindi anasema mama alinipiga kibao kimoja, na kwa sababu mimi napoteza kumbukumbu, yani nilizima, yani nilipoteza fahamu, yani ninashtuka, sijui kinachoendelea. Lakini wakati kumbukumbu zinarudi nakumbuka. Lakini mimi ni mtu nimekuwa wa ajabu sana. Ndindi anasema haya ni yale ambayo mimi nimeyapitia katika safari ya maisha yangu. Ndindi anasema huyu ni mama yangu, mama yangu mzazi, ni mama yetu, mama wa watoto watatu, mimi kijana wa kwanza kuzaliwa, Robert mtoto wa pili kuzaliwa, na Rosie ni binti mtoto wa mwisho kwetu kuzaliwa. Ndio, niko hapa napitia matabiko kwenye mikono ya mama yangu mzazi. Ndio. Ndindi anasema Siku huwa hazigandi, pamoja na mateso na matabiko, lakini siku zinasonga. Sasa Ndindi anasema niko hapa, lakini kuna vitu nilikuwa navisikia. Nakumbuka Ndindi anasema majira ya usiku, majira ya saa 8 usiku. Unajua, unaweza ukawa upo kwenye nyumba, hata kama ni nyumba kubwa kiwango gani, lakini hakuna amani. Ndindi anasema nasikia nyumba kama inatetemeka kila inapofika majira ya saa 8 usiku. Ndindi anasema ni vitu vya ajabu navisikia. Mwanzo nilikuwa navisikia kwa tabu sana, lakini baada ya mama kunitamkia maneno mazito, na pengine nimeshamfahamu kuwa yeye anajihusisha na imani hizi za kishirikina. Kwa hiyo sasa hivi kuna ambayo nayaona kabisa kwa macho. Ndio, nayaona kabisa kwa macho. Ndindi anasema hii nyumba inafanyika vitu vikubwa na vitu vya giza kweli kweli. Ndindi anasema yani inafika majira ya siku nyingine usiku watu wanaimba, sikia kabisa ngoma zinapigwa, lakini mimi siwezi kukimbia, siwezi kwenda kuchungulia nione wanafanyaje, lakini nasikia ngoma zinapigwa, ngoma kabisa, ngoma kabisa zinapigwa usiku, zinapigwa ngoma, wanaimba watu nyuma dirisha langu ambalo mimi nalala. Ndio Ndindi anasema itoshe, vitu nasikia vya ajabu huku kabisa. Ndindi anasema haikutosha. Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka siku ziliposonga nilipata nafasi ya kuwasiliana na Robert. Nikamwambia umenileta huko, lakini siku zangu za kuishi zinahesabika. Naomba nisaidie kitu. Nitafutie mtu tu wa kukaa hapa ambaye atakuwa ananihudumia. Pengine atakubali umlipe pesa kidogo, atakula hapa. Nitashukuru sana. Nitashukuru mdogo wangu, kwa sababu nahisi kufa kufa. Hata niwe naoga, nahisi kuna vitu vinanitekenya tekenya, sidhani kama nitakuwa niko sawa mdogo wangu. Sikute na wadudu, nisaidie hicho kitu. Ndindi anasema siku zote damu ni nzito kuliko maji. Ni kweli. Huyu ni ndugu yangu, kutokana na kipato anachokipata si kikubwa, na ndo kaanza kazi maskini. Alipambana, alitafuta kijana, alitafuta mtu na akafika huko. Pamoja na kwamba mama hakutaka, lakini ndugu yangu Robert alitumia nguvu. Na mtu alifika ndo akawa ananitazamia. Sasa angalau naanza kupata hata tumaini, kwa sababu napata hata mtu wa kuongea naye lugha moja. Nikimwambia hata hapa panauma, ananisikia. Anaweza hata akanifuatia panado. Anaweza hata akaniambia basi fanya hivi, hata akanipa tumaini la kwamba hata nitapona tu. Ndiyo, Ndindi anasema alipatikana mtu na akawa ananitazamia. Akawa ananitazamia, ananicheck, kuna hiki, kuna hiki, ndio, kuna hiki. Kuna wakati ananitoa nje, angalau naangalia nje kinachoendelea. Ndindi anasema lakini nimekonda kweli, nimekwisha kabisa. Nimekwisha kabisa. Yaani nimekwisha. Sijui kinachonitesa. Pamoja na kwamba nimeshapata mtihani mzito kwenda hapa, kwenda hapa, kutembea hapa, lakini sijapata kupona. Nateseka sana. Ndindi anasema nateseka kweli. Lakini chanzo mimi naamini ni mama, na hata yeye mwenyewe anasema, pamoja na kwamba anaongea kwa mafumbo na mama yangu mzazi, yani mama yako anakuambia kwamba utateseka, hutokufa lakini utateseka. Kinywa cha mama anayekuzaa anatamka maneno kama haya. Ndio, na nateseka kweli, sio utani, nateseka sana.
Ndindi anasema huyu bwana ambaye ananihudumia aliniambia kitu. Akaniambia nyumba ina mambo mengi sana, lakini mtu akipita huko nje hawezi kuamini kama kuna vitu kama hivi vinaendelea. Mbona ni pakitajiri sana? Mbona mnaonekana ni matajiri sana? Matajiri sana. Nilipoambiwa nakuja Tanga kufanya kazi, nilikuwa nimebeba akili kwamba Tanga ni kawaida tu, nyumba takuta pa kawaida sana. Lakini nyumba ikichukuliwa, ikihamishwa, ikipelekwa huko Dar es Salaam, ikapelekwa sehemu fulani, mbona pakitajiri sana? Alafu mbona kama hakuna muda, hakuna mtu mwenye muda na wewe. Nikamwambia ni kweli, kama unavyotizama ndivyo ambavyo haya mambo yapo. Nateseka, na ndio sababu ya wewe kuwepo hapa. Akaniambia basi mimi nitakusaidia, lakini namuogopa mama. Huyu bi mkubwa wako huyu, kuna saa macho yake yanabadilika, yanakuwa mekundu, anakuwa mkali sana. Nikamwambia ashakuchinjia? Akaniambia ila tu naona kama nikimwona nashtuka, nashtuka shtuka. Nikamwambia ni kawaida, mwache, mwache, ndivyo yupo hivyo. Akasema hapana. Alafu nikiwa ninaomba, yani nikiwa ndani nasikia kuna vitu kabisa yani havipo sawa hapa. Nikamwambia unaombaga kwenye hii nyumba? Akaniambia ndio, naombaga. Mimi nilimwambia hata bosi wangu ambaye ameniambia nije kufanya kazi hapa, Robert, nikamwambia mimi ni mtu wa ibada, kwa hiyo hata napoenda siwezi kuacha nyuma swala langu la ibada. Nikimtizama bi mkubwa, mama yako, sio ni nuru, hakuna nuru kwenye hii nyumba. Nikamwambia ni kweli, lakini huu mziki kama hauko vizuri huwezi kuucheza. Ndio. Haya, anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Ndindi anasema huyu bwana akaniambia hapa kuna kitu lazima nitafanya kabisa. Ndindi anasema pengine sijui. Akaniambia ina maana wewe umezoea hali hii, hali ambayo si hali yako ya kuzaliwa. Ndindi, sio kila vifo unavyovisikia kwenye ulimwengu huu ni mapenzi ya Mungu, na sio kila mateso ya kila binadamu pia ni mipango ya Mungu. Dunia hii ina mengi yanayofanyika usiku na mchana, kuharibu hatima za watu, kuharibu kusudi lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka. Mimi nazungumza tu kwa uzoefu wa watu ambao tumekuwa tukikutana nao kwenye matatizo. Kuna ambao wanafunguliwa, kuna ambao wanapata nafasi ya kupona. Unajua kabisa huyu mtu alikuwa kwenye kifungo fulani, sijui, lakini nachojua mimi siwezi kukubali eti ulikuwa unafanya kazi. Robert kaniambia ulikuwa unafanya kazi, unapokea mshahara wako, unampambania mdogo wako, ghafla tu umepooza hivi. Kuna mkono wa mtu, kuna kitu hapa. Ndindi anasema hizi habari zisikie, lakini ni ngumu sana. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Ndindi.